Ruto, come and abduct me. I'm ready. Niko tayari. Tuongee zile vitu ziko serious. Hata mtu akiwatch video yako anajua uko na akili. Unasema wewe ni learned person na zile vitu unaongea ni useless. Na unasema wewe ni learned person. Learned person from where? From where? Mr. Speaker, nikienda kwa mada ya Kakamega, nikisummarize, Mr. Barasa mwenye alikuweka kwa hiyo kiti ukuwe governor ni watu wangapi? Watu wawili, Raila Odinga na Oparanya ndiye alikuweka hapo. Mr. Barasa, usitreat watu wa Kakamega kama mapurukenge. Nimeona Petros Kanabulinda amelia ati unataka kumuua. Mr. Barasa, wewe ni gavana wa tamu moja, unaenda nyumbani. Nimeona pia Rashidi Echesa analia. Barasa, mimi nataka nikuambie, mimi kama Nuru Okanga, mzaliwa wa Kakamega, Matungu constituency, Kholera ward, sublocation inaitwa Maasai.
Mwambie, mwambie kabisa.
Mimi ni Nuru Okanga. I address Barasa. Don't be a stupid rather than kondoo.
Idiot.
Wacha kuwa mjinga kama kondoo. Tumeona former governor ameongoza Kakamega mzuri na akawacha Kakamega ikiwa level 1 Kenya mzima namba 2. Umekuja hapo na udikteta. Barasa, na kuambia upende usipende, ulie usilie, 2027 unyambe usinyambe, 2027 pack your things and go home.
Anyambe asinyambe. You should already pack your things.
Without can you speak? Can you speak?
You should already pack your things already, Okanga amesema.
Nani Okanga? We. 7 hours. Nani? Usiku wa manane.
Hey.
Leta hizo microphone hapa.
Wewe kwenda huko pia wewe.
Donjora kudi. Ani ngano katuga kudi.
Bwana kama uwe. Omakumaji. Si uchukue mpaka kiwanja uende naye.
Kwa sababu gani? Ndugu yetu alifanyiwa hapa abduction. Hapa sio mbali. Mfano ni sisi wenyewe, Mr. Speaker. Unapokuja hapa kusema ya kwamba ati kuna baadhi ya watu wanaharibia serikali jina na ndugu yetu alizikwa jana kutoka kwa hii bunge, unakosea. Unakosea. Mr. Speaker, kama sisi wananchi kweli tunaharibia serikali jina na serikali iko na mkono mrefu, kwa nini isitafute hao watu? Walisema ni Gachagua. Gachagua si MCA, Gachagua si MP, Gachagua sio senator, Gachagua sio governor. Kwa Gachagua ni madhira. Si waende wachukue Gachagua awapeleke mahali anaweka watu. Serikali iko na mkono mrefu, na ndugu yetu ameuliwa hapa, hata siku mbili jaisha kama amemzika. Mtu mwingine anakuja hapa kusema ati tunaharibia serikali ya Ruto. Wewe ni kumbavu sana. Wewe ni ng'ombe yenye haiwezi kamuliwa. Na ukiangalia mtu mwenye anaongea ana bibi, ana girlfriend, ana kitu yoyote, alipi rent Nairobi, nguo ni ile ile, anakaa na nguo moja kama kondoo na aogi.
Naogi. Naogi.
Tukidiscuss hapa vitu vya abduction, lazima tukue serious. Tunaongelea nini? Kama ndugu yetu ameuliwa hapa, inaonyesha Ruto amefika kwa bunge, watu wamefika kwa bunge, na punde si punde tutakuwa tunapotea mmoja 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 mmoja. Wewe una support Ruto ndio unaogopa kushikwa. Hiyo tu ndio una support Ruto, unaogopa. Wacha sisi tujitolee muhanga kudefend nchi yetu ya Kenya, na hatuwezi ogopa. Tuko sawa na tuko ngangari kwa upinzani na hatubaduki. Kama ni abduction, Ruto come and abduct me. I'm ready. Niko tayari. Tuongee zile vitu ziko serious. Hata mtu akiwatch video yako anajua uko na akili. Unasema wewe ni learned person na zile vitu unaongea ni useless. Na unasema wewe ni learned person. Learned person from where? From where? Mr. Speaker, nikienda kwa mada ya Kakamega, nikisummarize, Mr. Barasa mwenye alikuweka kwa hiyo kiti ukuwe governor Ni watu wangapi? Watu wawili, Raila Odinga na Oparanya ndiye alikuweka hapo. Mr. Baraza, usitreat watu wa Kakamega kama mapurukenge. Nimeona Peters Kanabulinda amelia ati unataka kumuua. Mr. Baraza, wewe ni gavana wa tamu moja, unaenda nyumbani. Nimeona pia Rashidi Echesa analia. Baraza, mimi nataka nikuambie, mimi kama Nuru Okanga, mzaliwa wa Kakamega, Matungu constituency, Kholera ward, sublocation inaitwa Masai.
Mwambie, mwambie kabisa.
Mimi ni Nuru Okanga. I address Baraza. Don't be a stupid rather than kondoo.
Idiot.
Wacha kuwa mjinga kama kondoo. Tumeona former governor ameongoza Kakamega mzuri na akawacha Kakamega ikiwa level 1 Kenya mzima namba 2. Umekuja hapo na udikteta. Baraza na kuambia upende usipende, ulie usilie, 2027 unyambe usinyambe, 2027 pack your things and go home.
Anyambe asinyambe. You should already pack your things.
Without can you speak? Can you speak?
You should already pack your things already. Okanga amesema.
Nani?
Wewe kwenda huko pia wewe. Bwana kwa uwe. Obakumaji. Si uchukue mpaka kiwanja uende nayo.
Na Kenya tulipigania uhuru ili tusiwe na mauaji vile wakoloni walituua sisi. Mbona tuko na kitu fulani ndani ya nchi kinatuua, alafu NSI haiwezi kutuambia nani anatuua? Kenya inasemekana iko na intelligence second to the world, nyuma ya Israeli. Mbona mwenye anaua watoto wetu hatumjui? Tukiuliza DCI wanasema hatujui, wenyewe wamejiabduct. What is that statement? Statement gani hiyo yenye mnatuambia? Na watoto wanaendelea kuuliwa kila siku, usiku na mchana. Lazima tusikie mtu fulani amepotea, mtu fulani amepatikana mahali amekufa. Muturi, endelea kukosoa serikali na usiresign. Kaa pale pale, ukiona makosa tuambie. Mada ya tatu, suluhisho kwa hii makosa ya abduction ni serikali yenyewe inatakana itoe suluhisho. Suluhisho ya abduction. The solution to abduction is the government itself. Kwa sababu upelelezi wote unafanywa na serikali, sio sisi raia. Sisi tunalindwa na nyinyi. Sasa lazima nyinyi wenyewe ndio mtupatie solution, mfanye upelelezi ya kutosha, mjue nani ana abduct watoto wetu, nani anaua watoto wetu. Kama ni mtu kutoka Burundi, mtuambie. Kama ni mtu kutoka Sudan, mtuambie, kwa sababu tuliwapatia jukumu ya kulinda uhai wa na mali ya nchi. Lakini hii mmeenda mmejificha nyuma, mnasema tukiuliza Billy Mwangi amekamatwa, mnasema amejiabduct. Martin Mwao ameuliwa, mnasema alianguka ama alianguka ndani ya maji. That is nini ni felony. That's a felony. Nikimalizia Mr. Speaker, Gavana wa Kakamega, usijifanye utaenda term moja ukiendelea na hiyo ujinga. Unaendelea na ujinga, hiyo ni ujinga bwana. Wacha nikwambie bwana, ni ujinga, wachana nayo. Asante Mr. Speaker.